Yes, leo tuko na kapteni hapa. Huyu ni mpenda michezo kwenye uwanja wa Taifa, huwa anaonekana pia yupo. Bwana ndugu yangu, kwanza timu zetu zote mbili zimeshindwa, unaonaje kwanza? Na wote tulikuwa Algeria.
Naona
Naam.
Tumeshinda draw, na hii ni kama mwenye pointi nyingi ndo atafaidi. Kwa hiyo bado mechi kama ni nyingi, tunaweza tukapata matokeo kama walipata matokeo, kama walipata matokeo kwetu, na sisi tunapata matokeo kwao.
Ndio. Sawa sawa. Kwa kuangalia sisi kama wazalendo tukivua mambo ya utani wa jadi, najua wewe ni Yanga mwenzangu bila shaka, au ni Simba wewe ndugu yangu?
Mimi mwananchi,
Wananchi, wewe unaionaje kwanza timu yetu ya Yanga kwa sasa hivi hadi inavyoenda?
timu yetu inapitia changamoto
Eh,
kwa kama kuna pressure ya mashabiki.
Ndio.
Mashabiki wenyewe ndio tunaifanya timu yetu inakuwa na pressure sana, kwa sababu matokeo ya zile mechi mbili za kwanza zile, baada ya Azam kupoteza, kuja kupoteza na Tabora, kuja kupoteza Tabora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mashabiki nafikiri na wenyewe wanaangalia wanajipenda wachezaji na vile wanakuwa na uchungu, unaona, pambana kwa sababu Tanzania kucheza mechi zote, kufunga mechi mbili, lakini tunashindwa kufunga. Tumecheza mechi zote za Simba, tumepata matokeo mazuri. Unaona, kwa wachezaji muda mwingine nao wanachoka, wanapumzika, wanapata sidhani kama fitness haiwezi kurudi mara moja, fitness inarudi kidogo kidogo. Unaona, kwa hiyo timu yetu na sasa tukiangalia tuna kocha mpya. Kocha mpya huwezi kujua anakuja na mifumo yake, unaona anataka nini ndani ya timu. Kwa hiyo lazima organize hizo timu zote amepata mfano zote tunaona.
Unafikiri tunaweza tufanye nini kwanza upande wa washabiki, lakini kwenye management tunashauri nini labda, sababu wewe ni kapteni, umekuwa katika michezo muda mrefu na uweza ukaangalia mchezo kwenye jicho la kimichezo.
Kwa upande wa mashabiki, ni ile jinsi gani wachezaji wanahitaji timu, kwa sababu sasa hivi tukiangalia wale wanaangalia wale sana kwa hiyo hata mchezaji naye anasomo damu kama yeye fikiria mtu anayelipwa mshahara anapenda kweli yeye afungwe?
Hawezi.
Hawezi kupenda kufunga, ila ni matokeo ya mpira. Muda mwingine mchezaji na uwezo wake unapanda, fitness inapanda na kwa hiyo kuna kipindi fulani tunapitia changamoto hizo.
Nipe matokeo ya wenzetu wote tunaoshindana nao. Mimi nafikiri wewe umepitia pitia kidogo wale wenzetu wa Al Hilal na TP Mazembe, hebu tupe kidogo hapo, wao wamefanyaje kwao?
Mazembe timu ya tatu, TP Mazembe timu ya tatu, lazima tukubali Mazembe ni timu ya tatu ya kwanza Ahly, ya pili Yanga, ya tatu Mazembe.
Eh, matokeo yao yakoje? Jana nafikiri hao wamecheza
Nafikiri
au hujapata?
mimi niangalia first half niangalia, lakini sikuimaliza ile mechi.
Ah, ila tunavyoelekea sasa hivi tunaenda kuwa kama waganga wa kienyeji kwamba tunategemea kwamba fulani na fulani afungwe kama ile ilivyokuwa ya nani ilivyokuwa ya timu ya taifa, lakini tulinyofoka kipindi hicho, tunasema bana mpaka Guinea amfunge fulani mpaka yani tunaanza kucheza mechi ambayo sio za kwetu.
Sikuangalia ile mechi. Mimi naona ila
Sasa unaonaje tutaelekea huko kwenye uganga huo?
nafikiria muda fulani unapocheza mechi yako na mechi ya mwenzako, kutokana na matokeo tuliokuwa nayo, unapocheza mechi ya mwenzako na mechi ya mwenzako. Hata ukiangalia sasa hivi Tanzania Yanga inapitia changamoto nyingi, kwa sababu Yanga akicheza na Tabora nyuma yake kuna watu zaidi ya wanne wanacheza nao. Kwa hiyo hivyo vitu navyo hivi muda mwingine vinakuwa changamoto.
Mm. Kapteni, kwanza leo ni tarehe 9 Disemba na nimeona hapa wewe ni mdau mkubwa wa michezo Mbezi Juu. Nimeona mna jambo hapa na mimi mmenialika, nimekuja. Hebu tueleze kidogo hamasa gani naitoa na una ujumbe gani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ukizingatia kwamba serikali za mtaa uchaguzi umeisha, unasemaje?
Kwanza mimi nasema huu ni umoja na upendo tuliokuwa nao. Kumbuka kwamba mama anataka nini, sisi lazima tumsupport mama. Unaona japokuwa inawezekana ukifika, lakini huku tulipokuwepo na sisi tunasupport. Tunajua kwamba leo ni siku ya kuzaa, tunasupport mama. Unaona hivyo pili, tupo katika jamii sisi kwamba tumepoteza watu ambao tumepoteana, unaona kama hivi tumekutana watu wetu, unaona wale ambao hawako wengine kuwaona, pia hata leo kwako ni wageni kuwaona.
Ah, nimeona.
Kwa hiyo furaha kama unaona tumepotea, lakini sasa kweli mama mama baadaye karibu kisha
Sawa sawa.
Nashukuru sana, tuko pamoja baba kapteni. Asante sana.